Kunradhi mtazamaji, mwelekezi ananijuza kuwa vidokezo bado havijaingia. Tukiangazia taarifa kamili ni kwamba kundi la wabunge kutoka eneo la kusini mwa bonde la Ufa wameapa kusambaratisha juhudi za serikali za kuondoa maskota waliovamia msitu wa Mau, wakiwataka maskota hao kaidi amri ya serikali ya kuwataka waondoke. Kwenye kikao na wanahabari, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot na mbunge wa Belgut Nelson Koech wamemkashifu waziri wa mazingira Keriako Tobiko kwa msimamo wake kuhusu awamu ya pili ya kuwatimua maskota hao, wakitaja hatua yake ya kama sarakasi za siasa. Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli kwa mara nyingine tena amemsuta naibu wa rais William Ruto kwa kile anachokitaja kuwa ni kuendeleza kampeni za mapema kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2022. Atwoli ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Machakos amesema kuwa wanasiasa ambao wanapinga juhudi za Rais Uhuru Kenyatta kuunganisha Wakenya kupitia jopo la upatanishi BBI hawatachaguliwa katika uchaguzi mkuu mwaka 2022. Amewataka Wakenya kuunga mkono juhudi za rais za kuunganisha Wakenya. Atwoli alikuwa akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la St. Christopher Chumbi, eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos.
The people, the culture of the people, the lifestyles of the people. I want to assure you we are developing countries. Something I learned here from abroad. America and Britain and other countries are core countries. They own a world.
Nilikuwa sijajua watatengana na Uhuru Kenyatta. Nilikuwa sijajua wenzake wengi watamkimbia. Nilikuwa sijajua Jubilee Party yake itakuwa na mirengo mbili, mrengo moja ya kumpinga na mrengo moja ya kumuunga mkono. I didn't know that. Now it is opposition kwake, it is growing day and night. So whoever is associating, yule ambaye anasonga karibu na yeye ni mtu yule ameshakata tamaa ya uongozi. Na ukiwa na kalamu uandike. If you have a pen, write down that 2022 we are going to have a leader. Mtapiga kura kwa kiongozi wa kuongoza nchi hii, na hii katiba itabadilishwa, na kati ya hao viongozi watakuwa kwa serikali William Samoei Ruto, Boni Khalwale, mnasikia sawa sawa? Na hao wote ambao wako mrengo huo hawatakuwa ndani ya serikali.
Na mtazamaji, kwa taarifa ya tanzia ni kwamba abiria 6 waliaga dunia usiku wa kuamkia leo baada ya ajali mbaya iliyohusisha gari aina ya Nissan matatu na lori kutokea katika eneo la Nyakairu, Naivasha. Dereva wa lori aliaga dunia papo hapo baada ya lori aliyokuwa anaendesha kugongana na matatu. Abiria wanne waliokuwa wameabiri matatu hiyo pia waliaga dunia papo hapo, huku abiria mmoja akifariki wakati alikuwa anakimbizwa hospitalini.
Asante kuzindua rasmi hapa chuo hiki cha Ugunja Technical and Vocational College.
Naam, basi mtazamaji, tukiangazia hiyo taarifa ya tanzia ni kwamba abiria 6 waliaga dunia usiku wa kuamkia leo baada ya ajali mbaya iliyohusisha gari aina ya Nissan matatu na lori kutokea katika eneo la Nyakairu, Naivasha. Dereva wa lori aliaga dunia papo hapo baada ya lori aliyokuwa anaendesha kugongana na matatu. Abiria wanne waliokuwa wameabiri matatu hiyo pia waliaga dunia papo hapo, huku abiria mmoja akifariki wakati alikuwa anakimbizwa hospitalini.
Kuna gari ambayo ilikuwa ikielekea upande wa Nairobi, na katika hapa barabara ile ambayo iko hapa iko three ways, ambapo kuna climbing line. Wakati ile gari imefika hapa imeenda ku overtake, naye lori ilikuwa imetoka upande wa juu, naye pia ika overtake. Zikapatana katikati ya barabara ambapo line hiyo ilikuwa ya hiyo Nissan.
Na imepoteza watu wanne ambao wamekufa hapa hapa, na pia lori, driver wa lori pia amekufa, na tunahuzunika sana.
Sasa hapa tungependa pawekwe bumps. Hizi bumps zishikane na zile ambazo ziliwekwa pale line pahali kulichomeka watu, na ziwekwa hizi ziliwekwa hapa Kinungi. Hapa pahali pawe na bumps, kwa sababu hapa either watu wapigwe wanapotoka kwa hizi duka, kwa sababu upande wa juu hakuna duka, ama magari yakate brakes na yafanye accident. Hii hata huwezi kujua ni accident ya gapi.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha waliofiwa makiwa. Kwingineko, baadhi ya wafanyikazi kutoka kaunti ya Nyandarua wamependekeza kuvunjwa kwa serikali ya kaunti hiyo kutokana na kile wanachokitaja kama kuwepo kwa malumbano ya kutoelewana kati ya gavana Francis Kimemia na maafisa wa kaunti.
The county government cannot dare to try to initiate the process of replacing the CECs, as that would initiate the wrath of the court. Compounding the inadequacies in the county government of Nyandarua is that all the chief officers are on acting capacity for the last 15 months without a contract. And to make it worse, the office of Nyandarua County Public Service Board is vacant. We as the people feel that time has come for the county government to be dissolved, to pave way for a government that is sensitive and reactive to the people's needs of Nyandarua.
It is extremely dangerous to run a government with the people who don't have security of their job. When you are dealing with the chief officers who they are the accounting officers in ministries or in department of government, who have no letter of contract, whose contract has expired, they are very vulnerable and they can be manipulated by the executive to do anything to root from the public coffers.
Naam, kwingineko mtazamaji, wabunge wa chama cha ODM wamesisitiza kuwa mapendekezo ya jopo la upatanishi ndio watakaotumiwa kuandaa kura ya maamuzi. Naam, kunradhi basi mtazamaji kwa taarifa hiyo tutakuwa tunaiangazia kwa muda uso mrefu. Lakini kwingineko leo wanahabari kutoka vyombo vya mbalimbali vya habari wanaendeleza shughuli zao za kikazi katika eneo la Magharibi walikokongamana katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ili kuwapa msaada wa kimahitaji wagonjwa, hususan kina mama waliojifungua pamoja na watoto wachanga. Ni mradi ambao wanahabari hutoa msaada kwa watu wanaoishi na mapungufu na huzuru kaunti mbalimbali katika eneo hilo ili kutoa msaada wa diapers, vyakula pamoja na bidhaa nyingine.
Tulisema kwamba tukuje hospitali tutembelee wale ambao hawajiwezi, tuwapatie kile kidogo tulicho nacho, ishara ya kuonyesha kwamba pia tunawajali licha ya kwamba wako katika hospitali, tuko pamoja nao.
Taasisi kama hizi kumekuwa na dhana kwamba tunakuja kutafuta ulegevu ama ule uovu katika taasisi kama hizi, lakini siku ya leo tumetembea tu ili kujulia wenzetu ama kuwatakia wagonjwa heri njema wanapozidi kupata matibabu katika hospitali hii.
Tumekuja pamoja leo kuweza kuwatembelea watu ambao wanaishi na mapungufu katika jamii na tukaamua kuzuru hospitali ya rufaa ya Kakamega. Si kitu ambacho tunafanya hapa peke yake, tunafanya katika kaunti zingine.
Giving back to the society, it is very important as journalist, na tumesema kwamba huu utakuwa ni mwamko mpya na itakuwa ni kitu ambacho tunaanza leo na tutaendelea mbeleni kuhakikisha kwamba labda pengine tunasaidia sio hawa wagonjwa tu peke yao, but tunatembea katika department zingine kuweza kusaidia watu katika jamii.
Tunawashukuru kwa vile mumewezeshwa kuja kufika kwa wodi yetu na kuona wagonjwa wetu. Pia mumewapatia pole kwa vile mumewawezesha kuwapa maziwa, Pampers kwa wale ambao ni wadogo na hata mkate. Tunashukuru kwa yote.
Na mtazamaji, kundi la wabunge kutoka eneo la kusini mwa bonde la Ufa wameapa kusambaratisha juhudi za serikali za kuondoa maskota waliovamia msitu wa Mau, wakitaka maskota hao kaidi amri ya serikali ya kuwataka waondoke. Kwenye kikao na wanahabari, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot na mbunge wa Belgut Nelson Koech wamemkashifu waziri wa mazingira Keriako Tobiko kwa msimamo wake kuhusu awamu ya pili ya kuwatimua maskota hao, wakitaja hatua yake kama sarakasi za siasa.
CS Tobiko claims that the title deeds in the hands of the innocent Kenyans living in the Maasai Mau Trust Land are nothing but paper. What a spineless moron. If CS Tobiko was keen on finding out the truth about these title deeds, he would have simply walked or called his colleague at the Land Ministry and established the validity of these title deeds and allotment letters that these Kenyans have. He would have known by now that the same government that he serves in is in court trying to cancel those title deeds. If they were fake, as he claims that they are, then what is government doing in court? His interest is nothing but conservation of the Mau Water Tower. Well, that's a fair point. But his question should be, his logic should be put to a proper test and establish whether there is any trace of good credentials of a conservationist in the man that is Keriako Tobiko. Kenya has 5 major water towers. Each and every one of them has its own unique challenges. You know about the fire incidents in the Aberdares, what is happening in Cherangani Hills. The question that Tobiko needs to tell the country is what he has done individually or as a ministry in each of the water towers in our country. I can assure you there is not a single shrub that his ministry has planted in any of the water towers, just as a proof to show that he is conserving the environment.
We are not going anywhere and he must listen right. Hatutoki Mau. Sisi si wageni Kenya na tutakaa Mau. Try and evict us and you will see the reaction. Sisi si ya kubembeleza tena. We are leaders and the people who are living in Mau are human beings. Wale watoto ambao wanaenda shule katika sehemu ya Mau ni watoto kama watoto wa Tobiko. Na yeye ati ajaribu kutufurusha, sisi tunamwambia Mau hatuondoki leo, hatukuondoka jana na hatutawahi toka sehemu ya Mau. Afikirie vingine. And he must realize that, and I tell people who are living in Mau that on Monday let their kids go to school like any other child.
Na mtazamaji, wabunge wa chama cha ODM wamesisitiza kuwa mapendekezo ya jopo la upatanishi ndiyo yatakayotumiwa kuandaa kura ya maamuzi.
Tusimame kwa heshima tumkaribishe Waziri Mkuu. Asante. Asante. Kuzindua rasmi hapa chuo hiki cha Ugunja Technical and Vocational College.
If you are courageous enough, then face your boss and tell him you're opposing. You cannot pretend to support the handshake and you attack Raila for the handshake. You cannot pretend to support the president and you attack BBI.
Everyone to wait for the initiative, the Building Bridges initiative. There is something that is coming in that initiative. Something is coming that Kenyans probably have never seen. Something is coming because we are going to have a true debate to recreate Kenya and make corrections for what may have gone wrong during the year 2010 in the process of the constitution making.
Naam, basi mtazamaji, dakika 14 zimeweza katika baada ya saa 10 saa za Afrika Mashariki. Inachukua pumziko fupi ili niweze kupiga tama la maji, ili usiende mbali, nitarudi kwa mdoso mrefu.